Baba sikiliza. Nisikilize kwa makini. Baba, kama tumechokana bora uondoke. Sio kukaa unaangana nyumba ambazo sikiliza, kama umechoka nyumba ondoka. Aliyeiba sabufa yangu nani? Usiniangalie unajua. Haya, rudisha sabufa yangu. Rudisha, tumekuchoka bado, tumekuchoka. Mtu gani unaishi kama wewe unaishi nao kama sisi, yaani kama mnyama wewe sijui mtu gani bwana. Wewe unaishi na watu bwana. Eh? Bwana, rudisha sabufa yangu.
Jamani,
Rudisha sabufa yangu.
Eh?
Hivyo hivyo.
Rudisha sabufa langu.
Nini kwani kumetokea nini? Eh?
Nisikilizeni. Nimeibiwa sabufa langu.
Ehe.
Nimeibiwa sabufa langu. Nimeona 80,000.
Lini?
Siku mbili tu zimeisha. Aliyechukua ni huyu hapa. Arudishe sabufa langu.
Kuna mwingine zaidi ya huyu? Mimi ndo maana nakwambieni huyu mpangaji ana matatizo.
Nikwambiaje?
Usafi hafanyi, deki hapigi, huyu tumemchoka.
Oya, unarudisha urudishi?
Umesikia kengele?
Oa, ujue.
Ah, niambie unarudisha urudishi?
Afu yeye nimekuja mimi na kwa mizigo yangu mipango yangu kichwani, nimekuja unanipigia pigia kelele, nyie habari zenu mnazoniletea.
Babu, sabufa langu kama vipi nipige niue.
Muue, muue, muue.
Unipe sabufa langu, nipige niue.
Yaani kukomoa.
Bwana tumemchoka huyu ahame.
Nipige niue, nipe sabufa langu. Unaleta huko.
Sikiliza.
Samahani.
Mwenye nyumba huyu kazoea, anajifanyia bausa.
Samahani.
Wewe.
Yaani nakwambia hivi.
Babu toa kalio.
Sema mabwege nikuja nisikia siku ya poa, mimi tulia mambo yangu na hamsini zangu.
Yaani unajua hivyo.
Oa nyie. Oa nyie, masako ni zoea mimi simaindi kama hivyo. Wewe mwenye nyumba yenyewe poa tu aje. Sema poa nini?
Sasa baba, huu ukuta wa hapo uliosema umebomoka, ulisema utaujenga, unaujenga lini sasa mpaka na huku nako hivi vyumba vinatakiwa vipangishwe mzee.
Ndio Chambilo. Mwanangu we, ndo najikusanya kusanya hivi. Unajua pangaji muhimu ndani ya nyumba. Bwana tunapata hela, tunapata kipato. Au sio mwanangu?
Sawa baba, lakini huu mwezi wa ngapi tangia ukuta umeanguka hapo?
Yeah. Baba si hela lakini.
Hela unapata wapangaji wangapi wapo humu ndani na unachukua hela kila siku?
We Chambilo we mkorofi. Haki ya Mungu we Chambilo mkorofi. Nishakwambia nitajenga. Hela zile tunalipa madeni. Ye bebe nangu Chambilo.
Sasa mimi baba, mimi sio mshauri wako mkuu. Kuna mwingine zaidi ya mimi?
Wewe ndio jembe langu nalipo.
Sasa unajiuma uma nini? Hapo unatakiwa ujenge ukuta mzee. Mlisi mwenyewe ndio mimi niliobakia, wengine wote walishakimbia. Nimebakia mimi na wewe. Au na wewe unataka nikukimbie?
Baba.
Basi nini tena?
Nini tena? Nini sasa?
Sasa pangaji vipi?
Nini? Nini?
Nyumba imeungua.
Eh?
Vipi kuna polisi au
Sasa pangaji nyumba imeungua.
Yaani afadhali nyumba ingekuwa imeungua, baba mwenye nyumba yule mpangaji wako katufika hapa, tumemchoka, tumtaki.
Baba. Baba shikamoo kwanza.
Marahaba wanangu, poleni sana.
Katika vitu ambavyo unaweza kufikiria ni nyumba bwana, sisi wewe umetupangisha, umetupania nini, tunajuta kupanga kwenye nyumba yako.
Jamani.
Eh?
Mimi nimesikia pressure ikifikia nyumba imeungua wala kuna nini jamani?
Si mpangaji mmoja yule, nani yule?
Baba fanya kitu, baba fanya kitu.
Nani yule mpangaji yule?
Nani?
Kiufupi yule jamaa anaitwa sijui Ima, sijui nani, mimi
Ima yule Ima.
Ah, yule mweusi wa mafuta bunduki.
nishamchoka.
Ndio.
Yule mvuta bangi.
Nirudishie langu.
Ehe, nisikilize.
Huyo huyo anavuta sigara.
Yule pale anafanya kazi ya kutuibia vitu ndani.
Ye.
Anafanya kazi alipi umeme wala usafi chochote afanye. Sasa mimi kichwa leo nimeibiwa sabufa. Nimeibiwa sabufa leo nimenunua jana nimeibiwa na yeye. Sasa mimi nimepigwa hapa unaona nimepigwa hapa bonge la basi.
Kampiga kweli yani baba leo kampiga kamdhalilisha. Kamhamisha au tuhame sisi kati ya mmoja wako hapo.
Nachokitaka mimi baba nisikize, nachokitaka mimi kama haiwezekani kama kumtoa mtoi. Kama haiwezekani nirudishie kodi yangu.
Sio peke yako, hata mimi mwenyewe anirudishie.
Ndio, wote turudishiwe kodi zetu, tumechoka.
Wote tunataka kodi zetu.
Nisikize ni basi.
Baba nisikilize, baba nisikilize.
Nisikize. Eh.
Mimi sio mshauri wako mkuu.
Eh.
Hawa wapangaji achana nao, waache.
Eh.
Ule mbabe mbabe ule, we timua.
Eh.
Yule mzee yule timua
Ndio.
Eh, hapo sawa.
Ndio.
ili uishi kwa amani.
Atolewe.
Eh.
Atolewe.
Mbona huyu ni dada wa siku nyingi tu?
Anachokea zaidi yule bwana mchafu.
Eh, mbona siku nyingi nimekaa.
Basi sawa ni hivi. Chambilo umeongea la maana. Chambilo mwanangu na una akili.
Ndio.
Sijawahi mshauri wako mkuu, mimi si jembe lako.
Sasa ni hivi jamani, sikizeni. Yule hata nikimtimua yule atatuletea shida baadaye. Yule dawa yake moja kwa moja ni kumletea polisi kumkamata jela.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa mbona unachelewa basi?
Sawa sawa.
Kama vipi fanya mpango tuondoke tukamchukue huyo askari mwenyewe.
Ndio.
Wewe mwenye mpango wewe una haraka haraka. Jambo itaki haraka haraka.
Hawa sasa hivi watashindwa kulala leo. Inabidi tufanye mapema mapema ondoke.
Sio tunalala hapa, tunarudi vipi? Tumeondoka pale mkuku mkuku, baba mwenye nyumba
Eti.
Ngoja.
unachukulia poa nini?
Ngoja kwanza. Chambilo, una namba yule afande kule?
Mimi namba za afande mbona nazo nyingi tu kibao ni.
Nakuaminia jembe.
Safi.
Nipe namba zake. Hauna salio?
Ngoja sasa.
Safi sana.
Salio lipo humu humu. Sasa mimi nakosaje hela kati hela zingine wanikabidhiki mimi.
Pigeni basi, mbona mnadiscuss jamani, kama nyumba inaungua simeteketea.
Hivyo hivyo.
Mrembo tulia basi.
Mambo mengi.
Na nani baba nyumba?
Mrembo naye.
Hebu ongea naye.
Baba nyumba hata kama akifukuzwa mimi sababu langu nipate. Ni la siku mbili, siku mbili tu ninaibiwa.
Lazima utarudishiwa.
Lazima lirudi, lazima lirudi.
Eh.
Eh.
Lazima lirudi mayo.
Ndio.
Mpigieni.
Shika mpigie mwenyewe maana wewe mwenyewe naona kama kumbukumbu sina.
Na salio.
Salio lipo.
Tuokoe muda.
Changamka basi mzee, huna macho yaone. Hii kofia iliweka hivi.
Basi nyinyi wenye nyumba mnajali hela tu, amwangalie watu wa kupangisha.
Chambilo mimi babako.
Mzee anaonekana anapenda hela huyu.
Usalama ndani.
Angalia pesa tu.
Wewe unamchukua mtu kama yule unampangisha kwenye nyumba yako. Si wewe unapenda.
Ngoja kwanza mtafanya.
Tulia basi.
Sikiza basi. Halo. Kamanda. Kwanza kabisa kabla yote una fungu lako. Una fungu lako katika maisha yako. Kingine bwana, kuna balaa hapa duniani. Kuna mpangaji mmoja, huyo mpangaji wangu anasumbua huyo. Anawasumbua wapangaji wenzake, anavuta bange, anawapiga, anatoka na upanga, ni hatari afande.
Iba sabufa langu mwambie bwana.
Halafu tena akaiba sabusa, eti sambusa. Ameiba sabufa la mpangaji mwenzake. So sambusa, sabufa. Kwa hiyo baba tunakuomba haraka sana, fungu lako lipo. Anakuja. Mtata huyu afande, mtata huyu.
Nipe simu yangu sio kuzoea.
Yaani nawaambia ni hivi, tutampa hadi ushirikiano huyo afande mwenyewe. Kama yeye hamwezi. Yaani nakwambia Yaani wewe pale alipo ulinishika ungeniacha mimi yule nitaka nimtengeneze.
Dudu wala mende.
Hapo dada nakuonaga mstaarabu kumbe una mdomo.
Ukiingia katika anga zangu nakata nafunua.
Nakuonaga mstaarabu kumbe una mdomo.
Wewe. Nani wewe mtoto mpangaji tunahusu tu.
Sema huyu bwana tumemchoka.
Sana.
Kazidi uchafu. Alafu huyu bwana leo kaumizwa.
Mimi nimegongwa, nimepigwa.
Tumechoka.
Mzee mimi nimeumia kwa Mungu.
Kaumia.
Hapa nimeumia. Wewe na sio na kelele bwana.
Utamuumiza kichwa watu.
Wewe usinipigie mwanangu na wewe.
Mimi nakuonesha wewe baba mwenye nyumba sasa wewe unaelewa nini?
Sasa baba mwenye nyumba naye.
Akitoka wewe usinialisi mimi.
Wewe mtoto.
Wewe subiri safiri hapo mtanikoma huko ndani.
Utatufanya nini na tunalipa kodi?
Baba wewe.
Bora. Afande, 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 afande. Jamani.
Bora afande. Afande. Bila kupoteza muda.
Niambie mhalifu yuko wapi? Ndio huyo.
Hapana.
Sio huyu mpangaji.
Umesikia bwana afande? Kuna mpangaji mmoja huyo, mpangaji wangu huyo anawasumbua wapangaji wenzangu.
Ndio.
Unataka yuko wapi? Yuko wapi?
Ni mtu mfupi mfupi eti.
Kumbe huko twende.
Baba mwenye nyumba jamani.
Hapana.
Huyu si mfupi.
Nimekosea kidogo, mtu mweusi. Mweusi kama bunduki.
Sawa sawa.
Huyo ndo anasumbua.
Sasa huyu yuko kule tulikopanga sisi.
Yaani afande
mwenye nyumba.
Kumbe mhalifu hayupo hapa.
Nikwambia ni mkorofi afande, mkorofi.
Sasa nenda mpe maelezo kamweka.
Tunaenda na muda.
Sasa maelezo ni hivi.
Ndio.
Mguu wako kwa na mguu wetu. Titi for tati.
Ndio.
Ukakutane naye umkamate jela.
Come on.
Sawa.
Hapo sawa.
Hapo safi.
Twende sasa.
Chambilo namba kampani yako mwanangu.
Twende.
Acheni kamanda tangulie. Wacheni kamanda tangulie. Mimi ndo askari mwenye mamlaka
Namba viatu vyako.
Afande, tangulia.
Nimwache wewe, namwachia nani?
Mzee, samahani. Naenda na muda. Naenda na muda. Naenda na muda.
Ondoke afande.
Sasa afande unatangulia unapajua.
Baba mwenye nyumba tunamwacha nyumba.
Na mbinu za kijeshi.
Ngoja mwanangu Chambilo.
Mimi na mbinu za kijeshi.
Ngoja mwanangu Chambilo bebe yako.
Abaki na
Kamanda ana mbinu za kijeshi.
Mwanangu. Twende baba utavalia mbele kwa mbele.
Sasa valia mbele bwana.
Si abebe mkononi.
Twende. Twende. Twende.
Sasa
Tangulia afande.
Come on. Hapana afande, njoo huko huko. Huko.
Nimwache Chambilo. Namwacha Chambilo.
Wewe nani afande?
Mimi sitaki hela, sitaki hela.
Wapi bwana?
Ukimkamata mwizi jambazi uone kimya kimya. Tangulia basi wewe mzee. Hey! Ukienda kumkamata mhalifu unatakiwa
Tulia anazingua bwana.
Baba, tulieni, tulieni. Yupo wapi? Yupo wapi?
Alikimbilia huko.
Alikaa kwa pale. Kwa pale.
Onyesha iko wapi?
Kule nyuma kwa pale.
Huko.
Mwenyewe namuogopa.
Mtata.
Kamanda.
Ngoja nimwite mimi sababu muone nyumba mtata. Bebe nangu.
Wewe anaweza.
Imai. Shida shida.
Mwite nani?
Anapiga mpaka watu 200 huyo. Ima.
Wewe usogee mbele. Wewe sogea mbele.
Ima.
Nyumba
Oa, vipi tena bora ni kelele.
Hebu njoo kwanza, unasikia unaenda kule.
Kamanda kaa chini.
Tulia.
Kaa chini. Kamanda anasema kaa chini, kaa chini. Kaa chini kamanda. Nitakumwaga ubongo sasa hivi.
Unatesa wenzako? Leo kiama leo.
Afande umeupiga mwingi.
Kiama chako leo.
Leo ndio kiama chako leo.
Faza.
Mwashe.
Oa faza.
Mwashe.
Ngoja ni
Hey, hey, tulia. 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 Tulia.
Oa faza.
Tulia.
Oa faza. Sasa kama hivi tunakuja tunaitishana, kama hivi tunatirishana, inaonekana kama labda.
Baba tumekuchoka. Baba sisi tuko tu
Hey.
Nimepata taarifa zako.
mwizi ukatulia.
Unaona, la kwanza kabisa, kwanza unawatesa wenzio, wapangaji wenzako. Alafu unavuta bangi mfululizo utafikiri gari moshi. Unaona? We, sasa hiyo.
Anavuta bangi huyu.
Yeah,
Wewe unavuta bangi.
ndio.
Kwani unavuta bangi wewe?
Babale, hapo ni kumwaresti.
Ngoja ngoja kwanza faza, sikiliza kwanza mimi. Faza. Sikiliza. Oh, masikiliza. Faza, sikiliza hawa watu.
We.
Ungetakiwa unisikilize na mimi kwa.
Tulia, tulia. Wewe ni jela.
Oh, faza, faza, ngoja kwanza faza. Hebu nisikilize kwanza. Faza, unisikize na mimi pia, mimi sina mpangaji. Mimi pia si mpangaji wako vile vile.
Tulieni.
Mimi si mpangaji wako vile vile.
Subiri basi.
Nisikize kwanza na mimi basi.
Sawa.
Aso ngoja nisikilize
Wewe mimi kamanda.
Chambilo, ngoja Chambilo mwacho, ndio baba.
kwanza na mimi. Umesikia faza? Wewe si umenipangisha. Njoo basi tuzungumze kwanza.
Ndio maana yake.
Samahani kidogo.
Na nani?
Wewe faza, wewe baba mwenye nyumba si ndio wewe?
Zungumza na mimi baba nyumba.
Ngoja.
Unataka ukamkabe?
Hapana, mimi simkabi baba mwenye nyumba yangu.
Unataka kufanyaje?
Ngoja nimsikilize.
Sikiliza tena amekushika.
Na useme na maana.
Mzee, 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 mzee.
Tunazungumza amana.
Una imani kwamba huyu mtu utaendelea kuongea kwa usalama?
Sio mumu karibu unajua unaenda naye mbali wewe akinikaba.
Dakika mbili, dakika mbili hapa, dakika mbili.
Namjua wewe. Ah sawa.
Baba nije na mimi.
Afande umakini huko kweli.
Tulieni. Sawa, mimi niko makini.
Baba nije na mimi.
Hawezi kukimbia.
Chambilo nisubiri mwanangu.
Umeona hii? Hawezi kukimbia.
Chambilo nisubiri mwanangu.
Ni baba nikufuate?
Hapana Chambilo nisubiri mwanangu.
Amani, amani.
Baba mimi mlisi wako baba.
Subiri Chambilo.
Arejeshe sabufa huyo.
Usiwe na Chambilo sawa.
Huyu sambusa atarudisha sambusa. Sambusa atarudisha.
Sabufa bwana.
Sabufa.
Wewe wanakuogopa wenzako.
Sisi tushamchoka wewe.
Wapi tena huko?
Tulia.
Unaona? Mimi baba wa nyumba sina hata matatizo. Wewe unashiriki unavuta mibangi mwanangu. Unaona bwana? Sometimes unazingua wenzako, unatishia amani. Maisha gani ni wote wapangaji? Mpaka unachukua silaha unachukua polisi. Nini sasa?
Umesikia? Wewe mzee uchokosea, wewe umeanza kupaniki kabla hujataka kuchunguza, ungeanza kuchunguza. Mimi si mpangaji wako.
Yeah.
Wewe si ndio baba mwenye nyumba, mjengo wako huu hapa town, si ndio?
Ndio.
Umeona? Wale pale mazingira, ngoja kwanza nikupange. Kuna dawa takiwa tuipate, dawa ukishapiga unasimama hapa kama TBC1, ukweli na uhakika.
Masiara.
Sina kwambia.
Na wewe mnakuwaga mkorofi nini tena hiyo?
Umeelewa? Umeona? Hii hapa hii ukipiga mashuti kadhaa unaongea ukweli, yani unasimama kwenye ukweli.
We mtoto we, acha masiala yako we bwana wewe.
Sasa ngoja. Wewe si uliwasikiliza wale, nisikilize na mimi hii dawa. Hii wewe mkweli, wewe mzee wangu mstaarabu, watakiwa uongee maneno ya ukweli. Umeona? Wale wazee wa baraza wale, si unajua wazee wa baraza? Wewe unajua wazee wa baraza. Wale wanapiga hivi hapa, wakisimama wanaongea ukweli mtupu.
Pia.
Sasa ngoja nikuashie. Tunaongea ukweli.
We mtoto we.
Watakiwa ulione pepo.
We mtoto we. Nitafutie majanga. We. Inanukia kama ubane si ubane. We ndo nini sasa?
Sasa hapa si unapiga ili uongee ukweli. Ukweli uko huko.
We nipige.
Unaunyonya ukweli. Sema naomba kuongea ukweli. Nuia hivyo. Sema ninakula kitu dawa niongee ukweli.
Baba mwenye nyumba.
Hey, hey. Wewe mzee.
Nakula dawa niongee ukweli.
Mbona mji? Kuna nini huko?
Kama baba, kama mzee wa baraza.
Kama mtu wa baraza.
Piga piga mshuti.
Baba mwenye nyumba.
Subiri.
Tunaondoka.
Mzee, fanya haraka bwana.
Sister.
Kamanda nenda na muda.
Ukweli wenyewe ushaanza kuongea hapa hapa. Twende kuongea huko.
Wapi?
Huko kwa wapuuzi waliokuja wajinga jinga fulani hivi. Oyo.
Tujage lu.
Mzee, kuna mjadala gani?
Tunakuja tunakuja.
Kuna mjadala gani? Nenda na muda. Mimi kamanda bwana. Come on.
Hapa mwenye nyumba ushapewa rushwa.
Atakuwa atakuwa amepewa sabufa langu baba. Baba mwenye nyumba amepewa rudishe.
Ndio huyu. Wamepanga wakauze wagawane.
Tulia, msikilize kwanza, msikilize kama.
Baba vipi? Wewe kama mdebwendo vipi?
Huyu kibwengo.
Kibwengo wapi?
Mimi kibwengo leo.
Yusi mwanao Chambilo huyu.
Mzee.
Chambilo mwanao bwana. Afande.
Basi ni hivi. Sawa, nimekaa na yule kijana kule geto. Umesikia sister?
Yesu.
Sister, kumbe afande.
Ya matusi, ya matusi.
Hapa.
Kamanda unanisamea my sister.
Nimeteleza. Unaonana jamani?
Ndio.
Tumekaa kikao na huyu mtu mweusi. Lakini sasa unasikia kamanda? Eti kamanda.
Funke. Sasa mbona tumuelewi baba mwenyewe huyu?
Unaona? Sasa nilipokuwa na huyu kijana kule chemba, unaona, tukazungumzia kwamba Pilau shaba 12.
Elezea. Jamani maskini.
Unaona?
Sasa pilau tunasema nini wakati kashanibia huyu katuibia sisi?
Ah, kweli nimechanganya.
Baba nyumba kama umeshirikiana naye tuambie. Tuambie.
Basi, sasa umesikia sister?
Nani sita? Afande, unamwona?
Tulia. Mchezo tena ujua.
Shangazi, shangazi. Si kibwengo, unaona kibwengo. Shangazi.
Hii jamani.
Shangazi.
Mwana kwa kibwengo. Mimi shangazi.
Nimekwambia mwana huyu nani usi mwana huyu nani?
Chambilo huyu baba mwenye nyumba huyu
Chambilo.
Chambio.
Chambilo huyu.
Mimi siko kama mwanangu.
Wow, mama huyo.
Mama, maskini.
Ngoja kwa shajua mchezo. Mzee tulia. Tulia wewe.
Wewe mzee mimi.
Angalia kabisa mtu kumepewa kitu mimi nishaona naye.
Mama.
Mzee ushavurugwa.
Wewe mzee mimi nishakuwa mama tena.
Samahani mamangu.
Mimi mama yako tena.
Wewe umevurugwa huyu.
Wewe baba. Nini tena wewe?
Kavurugwa na mzee au mmeshirikiana kuiba nani vipi?
Njoo.
Sogea.
Shangazi.
Kaa chini.
Shangazi.
Ulishajua.
Tulia.
Sasa baba kafanya nini? Baba kafanya baba kafanya nini?
Amka. Tulia.
Sasa jamani.
Tulia. Tulia hivyo.
Sasa shangazi nini unachokifanya?
Ah, huyu mzee vipi kachanganyikiwa huyu?
Ngojeni kwanza.
Shangazi jamani.
Kachanganyikiwa. Sasa shangazi nani?
Afande. Wote wawili hao sogea huko.
Nini tena? Ala nani unaenda
Sasa baba unaifanya baba.
Naombeni mnisikie kwa makini.
Ndio.
Naombeni mnisikie kwa makini.
Lakini baba yangu huyu.
Wewe tulia, tulia babako ndio anajua. Najua ndio babako. Nimefanya uchunguzi wangu muda mfupi hapa nimebaini.
Ndio.
Huyu mnasema mhalifu, ndio hivyo?
Ndio.
Huyu ndo mwizi wetu.
Amefanya kitu kibaya baba mwenye nyumba.
Yawa!
Nani huyu?
Kafanya nini?
Afanya
Baba mwenye nyumba yenu amevurugwa akili.
babangu umefanya? Ah, kitu kibaya.
Kanifanya wapi?
Hapo naye mchani.
Umefanywa kitu kibaya?
Kanifanya wapi?
Baba umefanywa kitu?
Ndio nashangaa nifanya wapi?
Tulia,
Umefanywa?
Kanifanya wapi?
Ambilo tulia.
tulieni basi, tulieni basi.
Kafanya.
Babangu kafanywa.
Tulia usiongee.
Mimi roho inaniuma babangu kwa nini afanywe?
Hey! Naombeni msikilize kwa makini basi. Wapangaji, naombeni msikilize kwa makini.
Eh.
Baba mwenye nyumba pamoja na mpangaji wake wote ni wahalifu. Wana kesi kubwa sana ya kuvuta bangi.
Ndio.
Bebe nangu.
Kwa hiyo naombeni mko.
Bebe nangu.
Bange.
Bebe nangu, bebe nangu. Ye, nilivuta bangi wapi? Hebu niache huko.
Kumbe
Kumbe una akili eh?
Ndio maana yake.
alikuwa anajizima data hao wanajuana.
Baba!
Jela.
Baba!
Nilipeleka wapi?
Baba!
Nilipeleka wapi?
Baba!